Ipasavyo maji yanayotokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa na ikiwezekana wayahifadhi kwa matumizi ya baadaye kuzuia baa la njaa. Mkurugenzi wa shirika la kijamii la Base Titanium Pius Kasim amesema maji yaliyopo kwa wingi ya mvua yanaweza kutumiwa kuendeleza ukuzaji wa mazao ya biashara yatakayouzwa kuwapa mapato wenyewe wa eneo hilo.
Tarajia ikiwa kila mkulima atafanya vilivyo kukuza mahindi eka moja, eka moja itampatia magunia 20 ya kilo 90, hiyo inakuja kilo 1800. Tukijumlisha na wakulima 600, hiyo itakuwa ni kilo 1,180,000, ambapo tukichukulia kwa takriban kama kilo moja ya mahindi ni shilingi 30, ukijumlisha na hiyo 1,080,000 itakuja milioni 32, na hilo linawezekana kwa muda wa siku 110 tu, kwa sababu mahindi haya ni DH4 yanachukua muda mchache na yanakubali mazingira ya hii sehemu.
Wakwale tumebarikiwa, tuna mvua, tupandeni mimea ile ambayo tunaweza kupanda tujiendeleze. Na pia wote Wakwale si wahitaji, kuna watu ambao wana uwezo. Kila mtu aangalie jirani zake, mbele, nyuma, kushoto, kulia. Kama una cha ziada, na hasa chakula, mavazi, msaidie jirani yako, kwa sababu huu ni wakati mgumu, na mwisho Mungu atatujalia tutaupita.
Na familia zinazotegemea utalii na zinazoishi kwenye hifadhi ya wanyamapori ya Masai Mara wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kikundi kimoja cha Waislamu kuwapa misaada ya chakula. Akizungumza alipopokea msaada huo, gavana wa Narok Samuel Ole Tunai alipongeza juhudi ambazo zimewekwa na makundi mbalimbali kuwasaidia walio na hitaji msimu huu wa janga la korona.
Because so many people were depending on the sector, the tourism sector, which is the most affected currently. They have lost their jobs or their source of income. We have felt that this is the right time to help our people. That is why we have decided today to bring this maize flour.
Na kwa ndugu zetu Waislamu pia tunaomba fikisha pia wale wote ambao wametusaidia na Waislamu kwa jumla wa kaunti ya Narok ya kwamba tunashukuru sana. Tunajua sasa mko katika mwezi mtakatifu wa Ramadhan, na tunaomba pia muendelee kuombea kaunti yetu kwa wakati huu, na tunashukuru ya kwamba hata kando na nyinyi kufunga kwa hii mwezi mtakatifu mumeweza kukumbuka mandugu zenyu na dada zenyu. Ile mumelete ni kubwa sana. Kutokana na hii chakula mumelete, kuna mafamilia ambaye sasa watakuwa na chakula kuanzia leo kwa muda fulani. They are going today to feed. Some children today will sleep well, some mothers will sleep well, and of course families, because of your generous contribution.
Na Kenya inapozidi kukabiliana na athari za korona hasa wakati huu mgumu, zaidi ya familia 200 kutoka mtaani Kayole zimeangukiwa na bahati nzuri baada ya kanisa moja hapa jijini Nairobi kuwakumbuka. Kanisa la Church of Hope lililoko mtaani humo liliwapa wenyeji hao chakula cha kuwasaidia wakati huu, huku askofu wa kanisa hilo akiwarai wote kuzingatia kanuni za serikali ili kukabili korona.
Huu, na tunaomba ukatume watu wengi sana wakatutumia msaada ili tukawashikilia wakati huu mgumu.
Nashukuru kwa ajili ya hii huduma House of Hope. Kazi wengine wetu ziliharibika, lakini tunajua kila wakati Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Si kawaida, kuna wengi wanalala njaa na hawana hata watu wa kuwapatia. Tunaomba Mungu hata aweze kuwafikia, aweze kusaidiwa.
Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana nchini Jackson Ole Sapit amewataka wazazi na walezi kusitisha shinikizo kuhusu ufunguzi wa shule hadi kamati maalum iliyoteuliwa na Wizara ya Elimu iwasilishe ripoti yake. Naye mbunge wa Ainabkoi William Chepkut ameionya serikali dhidi ya kufungua shule pasi na kutatua tatizo la mafuriko katika maeneo tofauti nchini. Shadrack Miti anaarifu.
Wakenya wana hadi Mei tarehe 22 kuwasilisha maoni na mapendekezo kwenye kamati maalum inayotathmini hali ya elimu na korona na uwezekano wa shule kufunguliwa tena. Hata hivyo, kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit amewataka Wakenya kusitisha mjadala kuhusu ufunguzi wa shule hadi kamati itoe ushauri na mapendekezo yake.
We urge the parents and guardians to be patient and not to pile pressure on school opening to allow the task force to provide a clear roadmap.
Ingawa ufunguzi wa shule utategemea hali ya korona, msambao na athari zake, baadhi ya viongozi kutoka bonde la Ufa wanataka shule zifunguliwe tu baada ya madhara ya mafuriko kukabiliwa.
Kwa sababu 29 counties wako na flood. Sasa watafungua mashule na 29 counties hawako kwa manyumba. All their infrastructures of schools have been spoiled.
Mafuriko yanayoendelea nchini yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 200 na kuyaacha maelfu ya wengine bila makao. Baadhi ya shule katika maeneo yaliyoathirika zimegeuzwa kuwa kambi na vituo vya uokozi. Lakini katika eneo la kaskazini mashariki, baadhi ya viongozi wanapendekeza mitihani ya taifa iahirishwe. Mbunge wa Ijara Sofia Abdi anasema watahiniwa wengi katika kaunti ya Garissa na maeneo ya karibu hawajajiandaa vyema.
You cannot tell me that the child in Abalatiro and the child in Nairobi will do the same papers. We will not accept that, Minister of Education. We will not accept that, and we are telling you, you are creating two classes of education system in this country.
Naye mwenyekiti wa muungano wakuu wa shule za sekondari Kahi Indimuli ameshauri kwamba itakuwa vyema kwa masomo kurejelewa ifikiapo mwezi Juni ili kuhakikisha kwamba ratiba ya masomo nchini haivurugwi. Indimuli ameonya kwamba iwapo ratiba ya mitihani itavurugwa, huenda kukashuhudiwa hitilafu kwenye kalenda ya masomo nchini.
Should the pandemic go down and we have to get back to schools, we need to sit down and come up with the roadmap on how we need to prepare for the children to come to school. Otherwise, it is our prayer that by the end of this month, the Ministry of Health will be able to give the green light for the Ministry of Education to direct that schools can reopen.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliongeza muda wa shule kufungwa hadi Juni tarehe 4. Lakini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongeza muda wa marufuku ya kutotoka nje kati ya saa 1 usiku hadi saa 11 asubuhi hadi Juni tarehe 6, huenda shule zikakosa kufunguliwa tena ifikiapo Juni tarehe 4. Shadrack Miti, KTN News.
Zaidi ya wakulima 50,000 wa vipepeo katika msitu wa Arabuko Sokoke ulioko pwani ya Kenya wameachwa bila makao. Wameachwa kukadiria hasara baada ya maduka ya vipepeo Uingereza na Marekani kusitisha ununuzi wa vipepeo kutokana na kuzuka kwa virusi vya korona. Hata hivyo, sasa wakulima waliokuwa wakipata zaidi ya shilingi 40,000 kutokana na ufugaji huo wamevamia msitu huo kuuza kuni na mbao, hali ambayo inahatarisha hali ya msitu huo. Nicholas Wambua anaarifu kwa kina.
Usafirishaji wa vipepeo ulisitishwa tarehe 5 mwezi Machi baada ya maduka makubwa ya biashara hii Uingereza na Marekani kufungwa na ndege kutangaza ongezeko la bei ya usafirishaji. Kisa na maana, virusi vya korona. Tangazo ambalo lilitibua kidonda kwa wakulima wa vipepeo kaunti ya Kilifi. Msanzu Karisa ni mkulima mashuhuri wa vipepeo katika eneo la Gede. Mapato yake kwa mwezi mzuri huwa ni zaidi ya shilingi 40,000. Ila sasa baada ya kuzuka kwa virusi vya korona, biashara imegonga mwamba.
Kwa sasa mapato yetu tulikuwa tukitegemea kipepeo na hakuna mapato mengine yoyote kabisa.
Karisa anawasilisha hisia za maelfu ya wakulima ambao wanakadiria hasara.
Wasiwasi mkubwa ni kuwa wakulima walioathirika sasa wanakata miti kwa ajili ya mauzo ya mbao na kuni, angalau kujikimu kimaisha.
Huu uharibifu wa msitu ulikuwa kidogo umepungua huko nyuma, lakini kuanzia saa hii kama hii hali haitarudi kama kawaida, basi kuna uwezekano kuwa waharibifu wakaongezeka huko msituni.
Sasa kitandawili kina hapo, tukipata cha kujisaidia tunaacha na mambo ya kuharibu msitu. Maanake kweli kwa tunaenda tunapasua kuni, tunakata miti, tunaharibu, lakini tangu itoke huu mradi, sasa hiyo mambo hatufanyi tena, tunashughulika tu kwa kipepeo.
Virus is not killer such like
Hussein Aden ambaye ni mwanasayansi na msimamizi wa mradi wa kipepeo anasema asilimia kubwa ya wateja wanatoka mataifa ya kigeni, hivyo nafuu itapatikana makali ya korona yakipungua.
Farmers at the moment are very much affected in that they have lost livelihood. The main source of income was butterfly sales.
Ndani ya mwezi mmoja mradi wa kipepeo una faida kati ya milioni 18 na milioni 20, pesa zinazowaendea wakulima.
A day like this on Saturdays, we're supposed to have plenty of butterflies here, different diversity, because the farmers normally deliver on Friday. But what you can see now today is just the butterfly garden without any live butterflies inside this house.
Mwaka wa 2020 utaingia kwenye vitabu vya historia kama mwaka wa hasara kwa wakulima wa vipepeo.
Since the inception of the project for the last 25 years, they have been putting lot of efforts and investment in the breeding of the butterflies.
Sasa mradi ndio huo umefungika kwa sasa.
Inaripotiwa kuwa awali uharibifu msituni Arabuko Sokoke ulikuwa umepungua, lakini kutokana na makali ya korona inatabiriwa huenda uharibifu unarejea tena kwa kishindo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, ni hayo tu kutoka Kapu la leo mashinani. Mwendo wa saa 7 ni taarifa za News Desk. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Kuwa na Jumatatu njema, kwa heri.